AyoTV bado tuko katika eneo ambalo leo hii gari la mwendokasi limegongana na gari dogo, lakini baadaye mwendokasi kaja kugonga frame ambazo zinafanya biashara katika maeneo haya, na ikawa inaonekana kwenye video ambazo zimekuwa zikitoka, video za CCTV camera zikionyesha kuna mtu ambaye aligongwa, lakini kuna mtu katika video hizi anaonekana akikimbia katika eneo hilo la ajali. Niko naye hapa na nataka nizungumze naye aweze kutuelezea ilikuwaje, kwa sababu na imani kwa namna moja ama nyingine yeye amelishuhudia kwa uzuri tukio hili, aweze kutusimulia. Kaka, habari?
Salamu.
Naam, kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Mhando.
Mohamed, ulikuwepo maeneo haya kuanzia muda gani?
Hapa nipo niseme kwamba nimekesha hapa.
Umekesha. Unaweza kutuhadisia au kutusimulia ilikuwaje siku ya leo ambapo mwendokasi ilikuwa inagongana na gari dogo na hatimaye kuja kugonga maeneo haya?
Ni sawa majira ya saa 12 na dakika 10. Mwana bwana, nikiwa maeneo yangu ya kazi. Mwana ndio ilipotoka mwendo kasi ikiwa inatokea feri kuelekea kama Ubungo. Na gari ndogo kutoka Jamhuri ambayo ikawa ikakutana kwenye makutano hapo. Wakagongana hapo. Baada ya kugongana hapo, huyu mwendo kasi alikuja kuyavamia haya maduka huku kwa sababu alikuwa anatoa ule upande wake baada ya kuona tayari nishafika. Sasa ile kutoa upande wake kwa sababu alikuwa spidi sana. Muona bwana, ikamshinda kurudisha. Hatimaye ndo akafanya uharibifu huo uliokuwepo hapo. Lakini alikuwa spidi kweli kweli.
Na kuna mtu alikuwa yuko mbele yako ambaye anaonekana naye aligongwa. Wakati mnamuokoa hali yake ilikuwaje?
Yule hali yake ilikuwa bado sio nzuri kwa sababu tulimtoa pale kweli tukamweka hapa mbele, lakini hali yake ikawa bado sio nzuri. Alikuwa anaonyesha kwamba anapumua, lakini hali yake ilikuwa sio nzuri kwamba hawezi kuzungumza.
Alikuwa anaonekana. Na wewe tunaona uliweza kunyanyuka kwenye kiti na kukimbia wakati ile gari inakuja. Mawazo yako yalikuwa yako wapi na nini sana sana kilikupa ujasiri wa kuweza kunyanyuka kukimbia?
Kwa sababu kwanza nimeona kabisa kwamba wakati wanakutana hizi gari mbili zinakutana kati ya mwendokasi na gari ndogo zilipokutana pale, nikajua kabisa baada ya mwendokasi ile kutoa kwamba anatoa upande wake ili aweze kujinusuru, ndio nikamuona kabisa kanilenga mimi, na kama ulivyoona kwamba yani brake ilikuja kuishia hapa ambapo mimi nilikaa. Unaelewa? Kwa maana hiyo kwamba ningekuwepo hapo na mimi ningekuwa mmoja wa wale. Sasa baada ya kuiona kwamba hii kweli iko kwenye uelekeo wangu, mimi ndo nikatoka mbio.
Au kupata wazo la kusema labda nimjaribu kumsukuma huyu jamaa aliyekuwa amesimama hapa?
Hapana, gari ilikuwa spidi sana. Gari ilikuwa spidi sana. Wanasema yala binafsi.
Yala binafsi. Okay, unamaanisha nini?
Yani kwamba kwanza mtu na kila mtu nafsi yake kwanza. Unaweza kumwacha hata mwanao kwenye tukio kama lile.
Na ile gari ilivyokuwa imepigwa huku ilielekea wapi?
Ilielekea huku. Baada ya kuona kutoka ilielekea hii Morogoro Road, ikaenda kagonga ukuta wa sheri pale, ndio ikazima pale pale.
Baada ya tukio lile wewe umeongea nini na Mungu wako baada ya kunusurika?
Nilimuomba Mungu sana na nikajua kwamba si kwa ujanja wangu ila ni kwa uwezo wa Mungu.
Na umewahadisia familia ulivyoenda nyumbani?
Nimewahadisia.
Wanasemaje wenyewe?
Ya wenyewe vile vile walichukulia kwamba ni changamoto.
Na mliweza kuokoa watu wangapi hapa labda kwa haraka haraka? Na
Wakati wanashuka wale watu ambao wengine walikuwa wanadondoka madirishani, mimi niliona tu kwamba wengine wamepakiwa kwenye ambulance, wengine wamepakiwa kwenye defender ya polisi. Umeona bwana, kwa ajili ya kuwaisha hospitali.
labda ukipewa nafasi sasa ya kuishauri serikali kuhusiana na barabara hii, nini sana sana unaweza kushauri?
Kwanza nilikuwa na shauri mwendo kasi wapangiwe kidogo ile nani wanasema speed limit. Yani wapewe angalau taratibu zile za pale, kwa sababu huku kuna makutano, kwa mfano hii hapa kuna makutano hiyo hapa. Yaani unakuta kila baada ya wiki lazima ushuhudie vifo. Unaelewa? Kama sio kwa watu wa pikipiki, magari kama hivi. Nikiwa hapa, hii ni ya tatu hii. Hii ya leo ni ya tatu. Nikiwa hapa.
Basi nikushukuru sana.
Asante.